Mwanamuziki Rickross hivi karibuni aliwaishwa hospitali kutokana na kukutwa akiwa hajitambui kwenye nyumba yake iliyopo Florida nchini Marekani. Msanii huyo ambaye amefanya kolabo na msanii kutoka Tanzania Diamond katika nyimbo ya Waka Waka alikutwa kwenye hali hiyo na watu wake wa karibu, hivyo waliamua kumpeleka hospitali ambako alienda kufanyiwa matibabu, na mpaka sasa rumors bado zinaendelea kwamba msanii huyo yuko kwenye ICU, na baadhi ya watu wake wa karibu wamekuwa wakikanusha stori hizo na kusema kwamba msanii huyo yupo hospitali lakini hayupo kwenye life support machine. Lakini kibongobongo Mtanzania Diamond Platnumz ambaye wamekuwa karibu hivi karibuni na ambaye ni balozi mwenzie katika kinywaji cha Bilea aliamua kumposti na kuandika kwamba get well soon king, na ikawafanya watu wengi sana kugundua kwamba Rickross anaumwa. Kwamba tukumbuke stori hizi zimekuwa ni za haraka sana kwa watu ambao hawafuatilii vitu vya mitandao ya nje, ingekuwa vigumu kujua. Kwa hiyo Diamond ameonyesha kusikitishwa sana na mkali huyo kutoka Marekani kuwa na hali mbaya ya kiafya. Hata hivyo, Diamond sasa hivi yuko busy sana na kuandaa shughuli yake ambayo amechaguliwa kuwa moja kati ya wasanii ambao wataenda kuiwakilisha Tanzania katika kombe la dunia la Russia, katika kuandaa nyimbo ambazo zitakuwa zikitumbuiza katika matangazo pamoja na promo mbalimbali za project hiyo ya kombe la dunia. Hata hivyo, story bado zinaendelea kwa sababu Rickross hajatoka hospitali na bado hakijatambulika kisa cha kumfanya apoteze fahamu. Baadhi ya blogs za Marekani zimekuwa zikiripoti kwamba msanii huyo inawezekana ni kile kinachochangiwa na kwamba alipunguza ni dawa alizokuwa akitumia kupunguza uzito, kwa sababu size ya Rickross imepungua sana hivi karibuni, yani imepungua unene sana hivi karibuni. Na wengine wakasema inawezekana ni madawa kama ilivyo kwa wasanii maarufu wanaokutwa wakiwa hawajitambui, na inawezekana ni madawa ya kulevya. Story bado haijatoka kamili, so endelea kusubscribe na kufollow account hii hapa ili uweze kupata updates nyingi nyingi.